Ushamba. Mimi mshamba wa vitu vingi sana. Kwanza huwa napenda kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mshamba wa vitu vingi. Kwa mfano hata hapa nilipofika mimi mshamba.
Kata na nyota ishawaka, wala ng'o haitofifia. Baby, oh, usiniache, unaweza ukaenda ukitaka
Jina langu la ukweli naitwa Frank Frederick Ngumbuchi. Nimeamua kufanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Ukaenda ukitaka kurudi, ni bora.
Idea yake ilikuwa tu nipo studio. Kwanza mimi ni mtu wa kusali sana. Mara nyingi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu anijalie wimbo ambao utafanya vizuri. Siku moja nipo studio kwa Sinaini pale Kanjenje nakumbuka, akawa anapiga vinanda. Basi mimi kuna melody ikanijia, lakini kwa siku ile sikumwambia Sinaini. Yeye akawa ametunza tu ile wanaita flame. Yaani muda mrefu sana ilichukua, nafikiri kama miezi miwili. Sababu nirekodi kwenye simu hivi. Nikawa naandika wimbo, naandika, naandika. Kwa hiyo unajua wimbo unavyoanza sio ndo utakavyoisha. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu akanijalia, nikaanza kuandika ile idea ya Star.
Baby minister, baby minister, amini minister, ninayekuja.
Yaani kila mmoja ambaye alikuwa pale studio alikuwa anausikia ule wimbo. Yaani alikuwa ni kama hajawahi yani ni kama mtu ambaye amefungiwa sehemu alafu katoka kaona vitu vya ajabu wakati mwanzoni havikuwepo. Yaani kila mtu ambaye alisikia ilikuwa kama ndo muziki anaanza kusikiliza muziki mzuri.
Baby, hata figo ni
Kwanza ule wimbo mimi nauita ni kama, sijui nisemeje. Yaani ule wimbo kila mtu ambaye atasikia, yaani ni inspiration song kwa sababu kila mtu ambaye atasikia kuna kitu kinamgusa, sasa kwa sisi ambao tunachipukia.
baby, oh, usiniache mimi, unaweza ukaenda ukitaka kurudi washakuwai. Mami, oh,
Umakini kuangalia game inaendaje. Hicho ndio kitu kikubwa, yani kuwa tu makini kuangalia game inaendaje na wewe ufanye nini. Na kusali pia. Yeah. Video tumeshutia hapa pa Dar es Salaam. Lile ghetto liko Mwananyamala pale ndo tuliomba, akatoa kila kitu, kaanza ku arrange iwe hivi, mapicha yote yale kila kitu. Kwa hiyo tumeshutia Mwananyamala, tumeshutia Sinza pale Afrika Sana, kuna hoteli fulani hivi pamoja na studio. Kuna location kama 4 mle nafikiri.
baby, oh, usiniache, unaweza ukaenda ukitaka kurudi washakuwai.
Ule wimbo alitumiwa Traveler, akausikiliza, akatupa idea yake. Baadaye na sisi tulipokaa tukawaza tukasema okay, hii idea iko vizuri lakini sisi tuongeze vitu vyetu. Kwa kuna vitu viliongezeka baadaye. Kwa idea ni sisi wote, yani upande wa production na sisi tuliona ni wenye wimbo.
Kwa penzi lako nipumbaze, ili nipoe nawe kwenye dhiki, shida na starehe. Baby, oh,
Tulikuwa tumetafuta models. Director tuambia wanataka watano. Kwa wengine tukaongea nao, tukawapigia simu kwamba siku ya tukio ni siku fulani, malipo yatakuwa hivi na hivi. Mwisho wa siku hakutokea. Alitokea mmoja tu kati ya wale watano. Kwa hiyo tulichanganyikiwa sana. Lakini kuna director mmoja ambaye mimi niko karibu naye sana, Anskana. Yes, Anskana kuna director wake mdogo anaitwa Shebuge. Akapiga pigia simu akaja pale, japokuwa kutimia watano alikuwa wanne. Basi tukafanya nao. Mimi nilikuwa siwazi helicopter wala sikuwa nawaza mambo makubwa sana, yani sikuwa nataka iwe vitu vingi sana. Yeah, nilikuwa natamani tu kuona ule wimbo unashutiwa. Ila unashutiwa vizuri. Kinachofuata ni wewe mwenyewe tu kujijenga. Yeah, ukishakuwa star ni kujijenga, kwa sababu unajua ukiwa star tayari kuna watu wengi sana unawabeba. Wako nyuma yako, wengine wako mbele yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaangaliwa sana. Kwa hiyo inabidi utumie akili uweze kuishi, kwa sababu kama ulikuwa unatafuta kitu kwa nguvu, ukishakipata inatakiwa ukitumie vizuri.
Nimetakata na nyota ishawaka, wala ng'o haitofifia. Baby, oh, usiniache, Ukaenda ukitaka kurudi shakuwai.
Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Baby, oh.
Yeah, ni Rayvanny alinitumia voice note kwenye WhatsApp. Ananiambia da, ngoma yako kali sana, jitahidi tu kusambaza sehemu mbalimbali na nini. Yeah, itaenda.
Oh, yeah.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.